Watu wameona picha ambayo inazagaa mitandaoni, namuona mzee wa Utopolo kwenye peji ya CAF.
Sasa ndugu yangu, unachokishangaa pale ni nini? Hata CAF wenyewe kwanza, hata yule Putin angewashangaa CAF. Timu ya kwanza kuleta gari ya Old Trafford, gari ambayo ilikuja kubeba kombe uwanja ndege ni gari ya Umoja Mataifa. Wewe mwenyewe uliona nembo ile, sio ya Kampala, sio ya Uganda, sio ya Tanzania, sio ya Kenya, Umoja wa Mataifa. Na kulikuwa kuna sign kabisa kwamba gari inaenda Tanzania, inaenda kubeba kombe la Yanga. Unaona bana, mpaka Putin mwenyewe aliipongeza Yanga kwamba wameona vilabu vyote duniani vimebeba kombe, lakini hawajaona kombe kama alobeba Yanga. Mpaka Putin mwenyewe akasema thank you, thank you very much. Putin huyo, kama Putin mwenyewe anaipongeza Yanga, rais wa FIFA anaipongeza Yanga. Sasa wewe CAF usipo tuposti watu kama sisi wazee wa hip hop, usipoiposti Yanga utakuwa mtu aje. Sasa hebu niambie, kule Simbilisi wao watakaposti wamebeba nini msimu huu? Hakuna walichobeba. Wameshindwa hata kuchukua hata tuzo ya papai. Sasa wao wanataka CAF hawaposti nini? Lazima watuposti sisi machampioni. Tumebeba ngao, tumebeba ligi kuu, tumebeba FA, tumeweka historia, tumefunika vilabu vyote kina Manchester, Arsenal, Chelsea, tumewafunika wote. Unaona, tulifanya Tanzania kuwa New York City. Sasa wewe kuniposti mimi CAF, na ndio maana hata yule walikuwa wanapigana ngumi pale kina Mandonga na mwenzie yule kolo mwenzao analalamika, anasema kwamba anashangaa mimi bingwa, lakini mimi jamani mimi sio maarufu, lakini mwenzangu nimemdunda, lakini nashangaa kwa maarufu. Jamani, utajulikanaje na kati hata mwenye nyumba 10 mwenyewe hakujui? Angalia mapokezi yale tuliyofanya uwanja wa ndege, yalikuwa yanatangazwa na BBC, yalikuwa yanatangazwa na Radio Deutsche Welle. Sasa tunaona ni jinsi gani mimi kimataifa, na ndio maana hata CAF wenyewe wamesema kwamba hey, yani klabu bingwa wakiangalia Yanga na wakiangalia timu zingine hawaoni timu zile pa kwenda kupenyea, kwa sababu pa kwenda kupenyea.
Hawaoni
Yani mimi na uhakika kabisa msimu huu mimi naenda kubeba klabu bingwa, Mimi nabeba yani kombe la Afrika lile.
klabu bingwa Afrika.
Sasa kama ligi kuu tuliifanya Tanzania kuwa New York City, sasa piga mahesabu tukibeba lile kombe la Afrika, piga mahesabu patakuwaje hapo ndugu yangu? Ulaya yote lazima ihamie uwanja ndege kwamba Yanga ni hatari, Yanga ni tishio, na ndio maana mpaka sasa hivi ambao timu imepostiwa na CAF, FIFA ni Yanga. Sasa wewe Simbilisi wampasi kabeba nini? Unaona bana, hata kijiko chenyewe cha kunywa uji ameshindwa kubeba. Tuzo zote zimeenda Yanga. Ukija uongozi bora, kocha bora, timu bora, mfungaji bora, goli la Old Trafford, kombe bora, gari ambayo libeba kombe Old Trafford. Kwa kila kitu tunaona tumebeba sisi. Sasa kwa nini wasituposti watu kama sisi tunaojulikana kimataifa? Baba, na mdunda huyu nafunga safari naenda Arusha, na mdunda mshikapingu. Nikitoka hapo na mdunda yule anaitwa alotuhangaisha yule anaitwa sijui sabuni sopu, nenda na mdunda. Nikirudi hapo nakuja kumwaga Maazam Kola. Nikitoka hapo baba namfuata Sahara kule alikokwenda kule nani kule CAF kule kwenye michuano ya klabu mimi. Nenda na mgaragaza, akirudi hapa naona mgaragaza tena, afu naangalia nasikia kuna katimu fulani kwa kenyewe naweza tukakutana na ile timu aliocheza nao Simba, wale waimba kwaya, vuta picha. Kwenye Yanga Dai tumefungwa goli 2. Wao wamecheza na wale waimba kwaya wale timu ya St Joseph wameshinda goli 2. Pata picha. Mimi nimefungwa goli 2, yeye kashinda goli 2. Unapata picha gani hapo baba?